Tukiwa tunawazungumzia wale chawa wale kindakindaki kabisa, basi hatuwezi kuacha kumzungumzia Mwijaku. E bana, Mwijaku sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwake kwenye mitandao ya kijamii. Ameendelea kumkingia kifua sana Harmonize, lakini pia yeye anavyodai ni kwamba anazungumza ule ukweli. Kuna caption ambayo Harmonize aliweza kumwandikia Killy ambayo mimi nitakusogezea, lakini pia kuna caption ya Mwijaku kama Mwijaku, lakini pia kuna mengi ambayo ameendelea kuyazungumza. Ukiachilia mbali Diamond Platnumz, namna ambavyo anazidi kutufundisha vitu vingi kuhusiana na Swahili Nation ambayo pia ameizungumzia na ameifafanua ya kwamba kama wewe basi unazungumza lugha yoyote ama neno lolote la Kiswahili, wewe ni Swahili Nation. Kama basi umeshatokea kwenye familia yenye utamaduni wowote ule wa Kiafrika, basi wewe ni Swahili Nation. Kama ulishawahi kuzungumza neno lolote la Kiswahili, wewe ni Swahili Nation. Hata kama unapenda, yani akatoa ufafanuzi. Sasa Mwijaku kama Mwijaku akaja namna ambavyo watu wanamshambulia kwenye mitandao ya kijamii, akaja akaandika zile milioni 500 alizozilipa hashtag Harmonize ilikuwa hazihitaji uzalendo, si ndio? Stupid kabisa nyie. Alafu mnataka mziki ukue kwa unafiki wenu. Kama mlitaka uzalendo mngeanza kwenye milioni 500, na nitadili na wanafiki wote mmoja mmoja. Akanyanyua vimoji vya kama anapiga zake sarakasi, unaona ndivyo ambavyo amezungumza. Akasema kabisa kwamba kwani maana ya uzalendo ni nini? Kwa sababu wengine wanaumiza wengine, wananilia waonyeshe uzalendo. Hichi ambacho kinaendelea sasa hivi kwamba tumsupport Diamond Platnumz kwenye tuzo za BET, na tumeona wasanii mbalimbali wakizungumza kwamba tuweke tofauti zetu pembeni. Yani sometimes tuweke pembeni, tuhakikishe kabisa kwamba ile tuzo tunaing'ang'ania iweze kuja huko. Lakini pia alipata pia upenyo kuandika hayo yote na kuzungumza baada ya Zari mwenyewe, Zari the Boss Lady, mmoja kati ya mwanamke ambaye amezaa na Diamond Platnumz, kuweza kuonyesha kabisa ya kwamba anashangazwa pia na yeye kwa hivyo ambavyo watu wanang'ang'ania kwamba Diamond ashinde, na wakati tuzo zenyewe huwa anaangalia vigezo, na akasema kabisa ya kwamba atakayeshinda yote ni heri. Kwa hiyo Wizkid, Burna Boy na Diamond wote wana deserve, huyo atakayeshinda basi hongera kwake. Kwa hiyo akuonyesha ubaguzi na hajamposti kabisa Diamond Platnumz na wala hatutegemei kama anaweza akamposti. Sasa kiukweli Harmonize pia ni mmoja kati ya mtu ambaye anatetewa na watu wengi sana. Sasa namna ambavyo Mwijaku anazidi kumtetea, namna ambavyo anazidi kushambuliwa, Adamu Mchovu pia alimshambulia baada ya Adamu Mchovu kuweza kuandika haya paka katika Twitter yake, akasema washikaji zangu, chama lawana bila lawama, na Estukizi amebonga mambo mobu pamoja na ujio wa albamu yake, akaandika Africa Tour documentary na mengine kibao, check link kwenye bio, twende sawa. Sasa Mwijaku akaja kwenye ile posti ya Adamu Mchovu, alafu akaja na comment akaandika, ili kumwezesha Burna Boy kushinda tuzo za BET Awards kwenye kipengele cha Best International Act, unatakiwa kwenda kwenye kila posti yako unaomposti Burna Boy, unaona kwenye social media zako Instagram, Twitter, Facebook na kadhalika, iwe picha au video yoyote ya Burna Boy unatakiwa uambatanishe na maneno caption hapo, I vote for Burna Boy, BET Awards, BET Award 21, Burna Boy Grammy, Burna Boy Grammy and Best International Act, BET Africa, BET Award, hashtag BET. Pia unaweza kwenda kucomment kwenye page za tuzo husika maneno hayo hayo bila kukosea. Kwa pamoja tunaweza Afrika. Adamu Mchovu akaja akamwambia Mwijaku, acha hizo kwenye page yangu, tuzo ikienda kwenu Kigoma wewe utapunguka nini? Nikiona tena unakula bloku. Ndivyo ambavyo ameweza kujibu. Watu wakasema jamani ni hatari, watangazaji wa Clouds mpaka wanataka kutiana block kisa BET. Angekuwa jasiri haya yote yasingekuwepo toka hayupo, vijana wake wamekuwa waoga mno, naona kwa namna ambavyo wanamsupport Diamond Platnumz. So hivi vita vimezidi kuwa vikubwa na imekuwa serious kabisa. Lakini hapo hapo nataka tu nikujuze kwamba the vocalist Master Killy ametumia zaidi ya siku 366 mpaka kutangaza ujio wake mpya baada ya kutoka King Music, lebo ya msanii Alikiba, na kujiunga na Konde Music Worldwide, lebo ya Harmonize mapema mwezi Septemba 2020. Na Harmonize ameweza kutangaza ujio wa mwimbaji huyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku akisema Juni 2 ambayo ni leo ni Killy Day, akiwa na maana ndio tarehe rasmi ya Killy kuachia kazi yake tangu ajiunge na familia ya Konde Gang. Ina isiwa kuwa huenda Killy anaachia album, lakini jana pia ameweza kuthibitisha kwamba kitu ambacho anakifanya basi anaweza kuachia ngoma Shagiro. Hatujajua sasa baada ya hiyo itaambatana na album Na Harmonize aliweza kutudokeza kuwa albamu zao bana zimekamilika na tayari ana video mkononi kutoka kwenye albamu hiyo. Kwa hiyo tunasubiri tuone mengi. Na mkini anaangalia upepo na ndio maana basi anataka kuachia hiyo ngoma ya kwanza hashtag Raw ambayo ataiachia leo mida ya saa 4. Mimi nimekujuza hayo ili uendelee kufahamu mengi ambayo yanazidi kuendelea, lakini jinsi ambavyo Harmonize anazidi kukungiwa kifua na jinsi ambavyo kumeendelea kuchachamaa watangazaji wa kitambiano wenyewe kwa wenyewe kisa tu support kuhusiana na nani ambaye anaweza kushinda kipengele cha Best International Act kwenye moja kati ya list ambazo zimekuwa nominated na Diamond akiwemo ndani yake, Burna Boy, Wizkid, lakini na wengine wengi. Mimi ni Tatina wako Nia na wafanye kusubscribe na kutana notification hashtag Uzalendo Kwanza. Bye bye.